Baraza la magavana sasa linataka uchunguzi ufanywe kwa haraka na wa kina kuhusu kifo chake Albert Ojwang'. Hayo yanajiri huku idara ya polisi ikitangaza majina ya maafisa wa polisi wanaohusishwa na kifo cha mwanablogu Albert Omondi katika kituo cha polisi cha Central. Ojwang alifariki mikononi mwa maafisa wa polisi katika hali ambayo imezua ghadhabu na maswali mengi kote nchini. Victor Ngaruiya sasa anatuarifu.
Majina ya maafisa sita wa polisi wanaohusishwa na kufariki kwa mwanablogu Albert Ojwang' aliyefariki kwenye seli katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi sasa yameanikwa hadharani. Maafisa hawa ni Samson Talam, OCS katika kituo cha Central, Samuel Ng'ang'a ambaye ni naibu wa OCS, Charles Muruki afisa wa zamu, Debian Lusweti mchunguzi, Peter Kimani afisa mlinda seli na Evelyn Kanyiri afisa wa mapokezi. Wakati huo huo, baraza la magavana kupitia kwa mwenyekiti wake Ahmed Abdullahi limelaani vikali kifo cha Ojwang' likikitaja kuwa ni cha kinyama na kisichokubalika katika jamii inayozingatia haki na sheria.
Such deaths are really uncalled for. It was pretty sad to read that, and it's even sad to see what's going on now, reawakening all this agitation by the Gen Zs and the country.
Wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya wote waliohusika umetolewa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika CoG.
We are not very happy because what the MOU that was signed by the president and the party leader of ODM, Raila Amolo Odinga, one of them is to protect the sanctity of life and to stop harassment of our bloggers. So we want the police to investigate this matter and so that we can really get to the bottom of it.
Haya yanajiri huku upande wa serikali ukisema
I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear.
mamlaka ya IPOA imeanzisha rasmi uchunguzi ikikusanya ushahidi kutoka seli ya Central ikiwemo chupa ya maji na kikombe ambacho huenda marehemu alitumia kabla ya kuaga dunia. Familia ya Ojwang na mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa yanashinikiza uchunguzi wa wazi, huku wakitaka watu wote waliokuwa seli moja na marehemu kulindwa kama mashahidi wakuu. Victor Ngaruiya, NTV.